Kenya ilipoteza zaidi ya shilingi bilioni 19 kufikia mwezi wa Januari mwaka huu kutokana na miradi ya ujenzi wa mabwawa ya Kimwarer na Arror ambayo ingali kuanza.
Mwanahabari wetu Seth Olale, kabla ya kwenda kule DCI, alikuwa ametukusanyia mengi zaidi katika taarifa ifuatayo.
Yeah, in this place, but we cannot reach it because
Kulingana na kandarasi kati ya mamlaka ya KVDA na kampuni ya Italia CMCD Ravenna, bwawa la Kimwarer lilifaa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 21. Bwawa la Arror lingegharimu takriban shilingi bilioni 26.1. Kwa jumla, mabwawa hayo mawili katika kaunti ya Elgeyo Marakwet yangegharimu zaidi ya shilingi bilioni 47.27. Badala yake, Wizara ya Fedha iliongeza gharama hiyo na kuwa shilingi bilioni 63, yaani bilioni 17 zaidi ya malipo yaliyofaa miradi hiyo.
open the valve, close the valve.
Mwanakandarasi CMCD Ravenna alitoa mpangilio maalum wa ramani ya mabwawa hayo mwezi wa Februari mwaka huu, ilhali alifaa kuwasilisha stakabadhi hizo miaka 4 iliyopita kabla kupewa kandarasi. Kwa mujibu wa stakabadhi za kandarasi hiyo, Wizara ya Fedha ilifaa kufanya malipo yote kwa sarafu ya euro, lakini mkurugenzi wa mashtaka anasema malipo yalifanywa kwa dola za Marekani, jambo ambalo lilisababisha hasara kubwa kwa serikali wakati wa kubadilisha sarafu, ikizingatiwa kuwa shilingi ya dola ina thamani tofauti kwa euro na kwa dola upande mwingine. Kufikia Januari mwaka 2019, jumla ya shilingi bilioni 19 zilikuwa zimelipwa kwa miradi hiyo miwili, huku bilioni 11 zikilipwa kwa ada za bima. Hata hivyo, serikali haikufaa kulipa pesa zozote kama dhamana ya bima. Mbali na hayo, Wizara ya Fedha ilikopa shilingi bilioni 4.6 ili kulipa riba miradi hiyo ambayo hadi sasa haijaanza. Aidha, Wizara ya Fedha ilitoa shilingi milioni 643 ambazo zilifaa kufidia wakazi wa Elgeyo Marakwet ambao wangefaa kuhamishwa kutoka maeneo ya ujenzi wa mabwawa hayo, lakini kufikia sasa hakuna yeyote ambaye amelipwa fidia ama kuhama kutoka kwenye maeneo hayo, kwani serikali ingali kununua ardhi hiyo ya ujenzi. Seth Olale, NTV.